Yaani dogo, mimi sikuamini. Siku ambayo nimepata matokeo kwamba mdogo wako Kamina Patrick Rwinga amefaulu vizuri.
Elimu ipo kaka.
Nilifurahi sana mdogo wangu.
Yaani mimi tutokea za zamani nafahamu kabisa elimu ipo.
Yaani sasa mimi naishia hapa. Sogea kwanza.
Sawa kaka.
Nadhani mengi tumezungumza nyumbani. Ila pointi yangu niyo.
Sawa. Moja.
Dogo, zingatie elimu. Kazingatie masomo. Shuleni ndo kila kitu. Na mjini mdogo wangu kuna kila aina ya vishawishi. Si unaelewa vizuri?
Ndio.
Kuna kila aina ya vishawishi. Unaweza ukaingia katika dimbwi la vuta bange, dimbwi la machokola na dimbwi la mapenzi. Na hasa shule haitaki mapenzi na elimu. Ni sawa na maji na moto. Kuna cha kuomba mdogo wangu, zingatia sana elimu.
Kaka, mimi kwanza nikutoe hofu. Mimi najua naenda mjini kufanya nini. Swala kubwa ninaenda ni kusoma. Sitokaa siku moja eti nikuangusha. Hicho kitu hakitokuja kutokea. Mimi nadhani sitaki kuwa mwongeaji sana. Mimi naona nikuache niendelee na safari zangu. Namba begi yangu.
Mimi nikajua la kwangu.
Hilo langu kaka.
Haya bana. Sasa dogo, kitu kingine cha msingi, kazingatie elimu.
Yeah. Ndio.
Unajua kabisa kaka yako mimi sijasoma.
Ndio.
Kalamu yangu ni jembe, daftari langu ni shamba.
Nashukuru.
Sawa?
Sawa.
Kwa kazingatie elimu mdogo wangu, upate kazi nzuri.
Basi kaka, mna shida.
Una ngozi nyingine. Sawa mdogo wangu?
Sawa.
Basi haina shida.
Ah kaka, wewe baki ulime.
Haya, haya dogo. Mjini hiyo.
Haya bwana, wewe baki ulime.
Haya bana.
Haya.
Mjini hiyo mdogo wangu. Kamina.
Naona mmefika shortcut yenu.
Yeah, si ndo tunaenda nyumbani.
Okay.
Ah, bye.
Nancy, samani, nina maongezi nawe mara moja.
Sawa.
Vipi kuhusu ahadi yetu, leo utakuja?
Hapana Kamina, siwezi kufika kwa sababu leo ni siku ya Jumatano, alafu kuna group discussion.
Nancy, kwa hiyo unathamini group discussion kuliko upendo wangu mimi, sio?
Hapana Kamina, sio hivyo.
Anyway, nashukuru.
Kamina, sawa, nimekuelewa, takuja.
Mbona mmechelewa sana?
Kama unavyojua, Kamina anapenda sana kuzungumza.
Lakini hayo mambo ya mapenzi mimi nishakatalia toka muda mrefu. Wakati unajua mbele yenyewe tuna mtihani. Ehe, Kamina, afadhali nimekukuta. Hivi wewe wa kumpa Nancy mimba na kumkataa wewe? Sasa sikiliza, nimekuja na jambo moja tu. Nataka hii mimba itolewe tena haraka iwezekanavyo.
Sasa Jacqueline, hiyo mimba ya Nancy inanihusu nini mimi hasa?
Wakati unamgeuza kama chapati kitandani, ulikuwa unasikia raha. Sasa umempa mimba, eti unasema mimba inakuhusu nini? Sikiliza, kama ulikuwa hujui, kwa taarifa yako, babake Nancy ni mwanajeshi mstaafu. Na usipotoa hii mimba wewe, utaishia jela.
Jacqueline, umekuja kunitisha au?
Mimi sijaja kukutisha, nimekuja kukwambia hii mimba itolewe. Na mtaalamu tayari kashapatikana.
Kwani gharama ni shilingi ngapi?
Gharama yake shilingi 50,000 tu.
Nancy mwenyewe amesharizia. Halo kaka.
Halo mdogo wangu. Naam, naam. Marhaba, ujambo? Habari za huko mjini mdogo wangu? Unasema 50,000? Lakini mbona wiki jana tu mdogo wangu nimetuma 70,000? Ah, hiyo shule inazidi michango mdogo wangu, inazidi michango. Wiki jana tu 70,000. Haya mdogo wangu. Basi hebu ngoja niangalie akiba nilionayo mdogo wangu. Ngoja niangalie akiba nilionayo. Sasa unasikia? Mdogo wangu hapa nina 20,000.
Ninaomba kuna kasema mpaka dogo dogo hapa namalizia, alafu niende nyumbani nikauze gunia moja la mpunga nikutumie mdogo wangu, sawa? Haya, haina shida mdogo wangu. Haya. Haya, kamina. Haya mdogo wangu, sawa. Haya.
Habari?
Salama sasa hivi.
Salama, karibuni.
Yule binti niliyekuwa nakuelekeza ndio huyo hapa nimemleta.
Ah, karibu.
Asante.
Karibu ndani.
Asante.
Captain! Nini tatizo?
Nancy amekufa.
Ni mwanamke kweli huyu?
Piga magoti mara ngapi?
Mama yake atakayemlaumu ni nani? Usifike huko mama yangu.
Lakini nini?
Unahitaji nini kutoka kwangu kwa sasa?
Mapenzi na mke wako.
Weka hapa.
Karen nimemkuta.
Mnataka kuniua wewe na mume wako.
Mimi kamtoa huko apiga simu, kumbe mambo ndo haya.
Yaani nitoke hapa, lengo langu mimi huyu.
Naomba mruhusu Michael.
Salama shemeji.
Na wewe mwanangu ukiona wanawake kwenye WhatsApp wamevaa vimini vinini?
Ndio Karen, bora nife tu.
Matendo yenu mnatenda bila kufikiri.
Nimekukosea.
Chumba chetu nicho
au kichwani.
Karen, kwani umenidanganya?
Nikija nikiyasikia tena maneno kama haya.
Chazi bwana, yaliyopita si ndio.
Ni kweli.
Tugange yanayokuja.
Alivyokuwa anachukua funguo hapa, ulikuwa umuoni?
Mnafahamu kulala hapa mnaweza mkaota ndoto za ajabu.
Kila kitu.
Ukiona kifikiria sana kitu.
Bibi umefundwa kweli wewe kwa fundika.
Nimekuelewa.